Na mbali na hao, mtazamaji, ni kwamba wakazi wa eneo la Oltiasika, Kajiado Kusini wanataabika baada ya zahanati iliyokuwa karibu nao kufungwa kutokana na mafuriko. Wakazi hao wanalazimika kusafiri mbali kutafuta huduma za afya kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Wakazi hao pia wanalalamikia barabara mbovu na shida ya usafiri wanapokwenda kutafuta huduma za afya kwingineko. Waziri wa Afya kaunti ya Kajiado Alex Kileo amesema kwamba kaunti imenunua ardhi ambapo ujenzi wa zahanati unatarajiwa kufanywa.
To tell you welcome to Kajiado. Ore enaa nikishetita sipitalini toonkulie wuejitin kishet.
Huko kwetu kuna shida, sababu sasa tukifika hizo manjia hatuna usafiri, barabara ni mbaya, hali yetu ni mbaya, kila kitu yetu ni mbaya.
Sisi kama watu wa Oltiasika tunasema tunataka Oltiasika kwa sababu mahali bila hospitali hakuna maisha.
As a temporary measure, we have had made arrangements with our Mbirikani Sub-County Hospital or Level 4 Hospital that we will be having doctors from Mbirikani come to this place to offer a quality or rather medical care. But the most sustaining solution will be to have a hospital built in a more stable ground.